Kwanza tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya leo kuweza kukutanisha pamoja kwa jambo hili ambalo liko mbele yetu. Zaidi sana niwashukuru wadau wetu wa Better Your Health, lakini pia niwashukuru wenzetu kutoka vituoni CTC, lakini pia niwashukuru wale ambao wanatusaidia kule pamoja na watumia huduma, lakini pia niwashukuru CHMT ambao wameweza kuhudhuria. Kwa kweli tulipata hii barua na tukaisoma, tukaona kama ni jambo zuri, na kama nani mwasilishaji aliyopita awali alisema kwamba ni kweli bado tuna maambukizi ya virusi vya ukimwi na kwamba inaonekana prevalence ni 4.7. Kwa hiyo maana yake hili tatizo liko kwenye jamii yetu na tuna wale watu, si ndio, wenzetu ambao labda inaweza kuwa sisi wenyewe, lakini pia na wenzetu, lakini katika familia zetu wapo. Lakini malengo ya serikali ni kwamba ni kuendelea kupunguza maambukizi. Lakini njia mojawapo ya kupunguza maambukizi ni pamoja na kutumia madawa ya ARV, si ndio, kwa ajili ya kubaza hivyo vitu. Sasa ni kweli watu wanatumia na tuna insist kwamba waendelee kutumia na wanatumia na wanatumia. Na ni kweli kwamba Tanzania kuna aina nyingi ya vyakula. Sasa tutakwambia kwamba tumia dawa, tutakwambia kula, lakini unakula nini, kwa namna gani? Kwa sababu tunaona pale kwamba suppression ya wale virusi ni 40 to 6%, si ndio? Kwa hiyo kuna tatizo. Kwa hiyo baada ya kuona barua yenu kama inavyosema, tukaona kwamba sisi kama Kinondoni kwamba tumepewa fursa ambayo ni ya kipekee ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kuwasaidia wale ambao ni wateja wetu, lakini ambao pia ni ndugu zetu, ili waweze kutumia mfumo huu ambao utaweza kuwasaidia kwamba watapata dawa, si ndio? Lakini pia watakula kwa kufuata ule utaratibu ambao mwisho wa siku watafanya nini? Viral suppression ile, si ndio? Kwa hiyo maana katika wilaya yetu itaendelea kupunguza nini? Maambukizi kwa wale watu. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wetu wataendelea kuwa na afya, lakini pia kama itatokea kuna watu ambao watakwenda sivyo, riski ya kupata maambukizi itakuwa nini? Madogo. Kwa hiyo huu mradi ni mradi ambao sisi kama manispaa, kwa niaba ya manispaa ya Kinondoni naona ni mradi ambao ni mzuri na ambao tunaona kama tukiendelea kufanya vizuri na sisi kama manispaa tukitia nguvu kushirikiana na nyinyi, then mwisho wa siku itasaidia kuboresha afya ya ndugu zetu, lakini pia mwisho wa siku itakuja ni kwa jamii nzima, kwa sababu naamini huyu mtu ambaye atakuwa na maambukizi asipokuwa na afya njema ni rahisi sana kumwambukiza nani? Mtu mwingine. Kwa hiyo maambukizi yakazidi, lakini pia afya ya jamii itakuwa sio sawa, lakini pia uzalishaji na vitu kama hivyo nini vitapungua. Kwa hiyo kama Kinondoni tunaupokea mradi, na mimi kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji tunaendelea kutumia mradi. Kwa hiyo manufaa yatakapozidi kuonekana zaidi na zaidi, naamini manispaa nayo ita inject kitu ili ile sustainability ya mradi iendelee kuwepo, kwa sababu itatusaidia, kwa sababu kuna maeneo ambayo kwenye bajeti tunaingia gharama, ambapo kama mambo yakienda vizuri, watu wakaendelea kuwa vizuri, maambukizi yakipungua, ambayo kuna aina fulani ya funds itakuwa diverted kwenda sehemu nyingine kuliko kwenda kule, tutaongeza manufaa kwa mambo mengine zaidi na zaidi, lakini pia mwisho wa siku afya za watu wa Kinondoni zitakuwa zimewekwa. Kwa hiyo mimi wale ambao wanatusaidia kama Better Your Health ni kwamba ninatoa shaka kwamba sisi kama manispaa tunapokea mradi na tunahakikisha kwamba tutafanya kazi pamoja na nyinyi ili kuweza kufanya mambo yaweze kutokea. Maana naamini mmekuja mna vision na mission yenu ambayo mnataka kitu fulani kitokee. Lakini na sisi kama sekta ya afya tuna hardware ambayo pia tunatumiwa kwa ajili ya kujua kwamba tumefanya nini. Kwa hiyo naamini kwa kupitia hii, kwa sababu ndio wilaya, sio Tanzania ndio hapa. Si ndio? Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku kikitoka kitu kizuri, japokuwa nyinyi ndio mmekuja tukashirikiana na nyinyi, na sisi tunataka tumefanya nini? Tumefanya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na sana, tuungane pamoja, tu join our hands sisi na nyinyi tuweze kuhakikisha kwamba huu mradi unafanya kazi vizuri kwa wale wenzetu. Na kwa wale ambao wanatumia, nipende tu kuwatia moyo. Hakuna haja, tumekaa hapa hivi. Kuna mtu ambaye anajua status yako wewe? Si unajua kwako mwenyewe, si unajua kwako mwenyewe. Na mimi najua. Kwa hiyo wewe ambao umejitokeza usijione kama ni mnyonge. Na panapotokea vitu kama hivi ambavyo vya kutumia mifumo kama hii hapa, application kama hizi hapa, kuna watu ambao wanawaza wanasema bana, Bwana Mume ameanzisha hii hapa ili uweze kupata fedha. Lakini sio hivyo. Mifumo kama hii inaanzishwa kwa sababu ya kurahisisha utendaji wa mambo, lakini pia kuasisi vitu, kufanya ile kama ni monitor na evaluation, ili wewe unayetumia uweze kupata msaada stahiki kwa wakati stahiki. Kwa hiyo tuendelee kutumia mfumo na tuendelee kuwashauri wenzetu kule katika CTC ambazo tunazotumia kule, wajiunge huko. Sasa hivi nadhani kuna hizi ni simu mpanguso tunasema, si ndio? Ambazo na yenyewe gharama yake inazidi kushuka, si ndio? Kwa hiyo pia tunaweza kuwa encourage kuendelea kununua simu kama ili waweze kujiunga kwenye mfumo na mfumo uweze kutumika vizuri katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa kusema hayo, jamani, tuungane pamoja au Better Health ambao kuja kutusaidia, Lakini sisi kule kwenye kituo kama wasimamizi CPC, lakini kama CHMT pia hapa, lakini pamoja na wale watumiaji, ili tuweze kuhakikisha kwamba hili jambo linafanikishwa na mwisho wa siku tunafikia mwisho ambao matunda yatazaa. Mwisho wa siku tukashangaa Tanzania nzima wanafanya nini? Wanaingia kwenye huu mfumo. Baada ya kusema basi tuko tayari kwa ajili ya kuzindua mfumo katika manispaa ya Kinondoni. Asante.
Tunaomba picha ya pamoja.